Siku ya leo imekuwa sehemu ya siku za giza katika korido za mahakama. Mawakili wetu wamekushatupa ushauri wa kisheria kuhusu hili jambo, na kwa misingi ya ushauri wao tumewapa kibali kushauriana na Mheshimiwa Lissu ili kuangalia uwezekano wa kuyakatia rufaa maamuzi haya. Lakini kama tutakata au hatutakata itategemea mashauriano na Mheshimiwa Lissu. Mtafahamu kwamba kesho Mheshimiwa Lissu atakuja tena mahakamani, mahakama ya Kisutu, saa 3 asubuhi tarehe 13 siku ya kesho. Kwa hiyo niwaombe wanachadema na wananchi wote, kama ambavyo mmekuja kwa wingi leo, mjitokeze kwa wingi vile vile siku ya kesho mahakama ya Kisutu saa 3 kamili asubuhi. Mapambano lazima yaendelee mahakamani bila kukata tamaa mpaka haki ipatikane. Katika mambo niliyoyasikia leo yamenishangaza sana ni juu ya namna swala hili la kutaka kuficha mashahidi lilivyowasilishwa kwa kiapo cha kiongozi wa jeshi la polisi anaitwa Mafwele, yeye tu peke yake kueleza kwamba ana taarifa kuwa mashahidi hao wanatishwa, bila kusema wanatishwa na wakina nani, bila kusema mashahidi wanaotishwa ni wapi. Moja kwa moja kwa maelezo hayo tu ya polisi, eti sasa mahakama ya chini ya Kisutu na mahakama ya juu nayo mahakama kuu imeamua kuendesha kesi gizani, kesi kifichoni kwa kuficha mashahidi. Mazingira kama haya sisi tunaona kwamba hayawezi kutenda haki, na ndio maana tumeona tushauriane. Mawakili wetu wametushauri na sisi tumeridhia kwamba Mheshimiwa Lissu ashauriwe kwamba tukatie rufaa maamuzi haya.